Na pia hatuna budi kumshukuru ndugu yetu ambaye aliweza kutuletea sola katika msikiti wetu huu, sola ambayo ni gharama kubwa, ni takriban shilingi 440,000 na sola kama hiyo ina nguvu alhamdulillah, inaweza kuwasha taa kwanza, inaweza kupandisha maji kwa kasi zaidi, na sola hiyo hiyo ina uwezo wa kuwakisha taa za msikiti mzima na feni na kila kile kinachohitaji moto. Sola kama hiyo imeweza kusimamia, na napenda muione hiyo sola kwa sababu tuliomba tukasema tunataka sola, tupata sola hapa, mambo yatakuwa mazuri. Sasa leo mfadhili atuletee kitu kama hiko kisha tusiweze kukiangazia, mimi huwa sipendi. Ni sola mashallah, iko mbali kwa vile kuna mvua. Inshallah tukipata nafasi, tukirudi mara nyingine, tutapanda haswa kule juu tuoneshe waliochangia maspika, waliochangia kila kitu. Ndani ya msikiti sikuweza kuingia, wajua mvua yanyesha na tunataka kukimbilia. Inshallah tukija kwa makini, tutakapokuja kufungua jengo la imamu litakapokamilika, inshallah tutawaangazia zaidi. Naendelea tu kuwashukuru na kuwaombea Mungu mandugu zetu wote wa kutoka sehemu mbalimbali, mandugu zetu kutoka Dubai, mandugu zetu kutoka Saudia, mandugu zetu kutoka UK, mandugu zetu kutoka huku huku Kenya, kutoka Afrika, kutoka India, wote wale wanaotia mikono mifukoni na wakawa wako tayari kuchangia na wakawa wametuamini ili tushirikiane katika kufanya kheri kama hizi. Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awape kila la kheri.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.